Ndugu yangu huyu au mzungumzaji wangu huyu kanitumia kipimo, kaweka kampuni mbili. Kampuni ya kwanza imemhukumu kwa yeye ni positive. Kampuni ya pili imemhukumu kwa yeye ni negative. Na kwa mujibu wa kauli yake, kila anapopima kampuni moja inamwambia negative, kampuni moja inamwambia positive. Akanitumia kipimo kile. Maana yake kwa upeo wake au kwa uelewa wake anapata mshangao au anapata kigugumizi au anapata sintofahamu. Kwa nini damu yake mstari mmoja unaonesha positive, mstari mwingine unaonesha negative? Kwa nini? Na vipimo vyote hivi ni vipimo vinamtambua mtu kuwa ni positive au negative, au ameambukizwa au hakuambukizwa. Tujiulize, tushike kipi? Tushike namba moja au tushike namba mbili? Au kwa lugha nyingine, tushike kampuni moja au tushike kampuni ya pili? Nafikiri lengo la kunitumia ni kutaka ufafanuzi. Kwa nini damu yake moja inasema positive, mbili inasema negative? Kwa nini? Sikumjibu nilichokisema kwa vipimo hivi, hata sikujibu wala sipati muda wa kuviangalia. Kwa sababu gani? Kwa sababu mbili tu. Sitaki kutaja kipimo gani, wenye macho wameona, naamini hadi sasa kitakuwa kimeangaliwa na watu wengi sana. Nitapoingia live nitaonesha idadi ya watu tayari wameshakiangalia. So nilikipandisha majira ya mchana. Ninarudia tena kutoa ufafanuzi. Kama uliwahi kula karanga au mashudu, kuna baadhi ya vipimo usipime. Ukiwa na akili ndogo utasema mbona fulani kapata negative, mimi nimepata positive. Hizi ni akili ndogo, akili za nasari. Tunakufahamisha vipimo hivi weakness yake au udhaifu wake. Damu yako ikiwa na asili ya infection au ulikula karanga kwa muda mrefu, vipimo hivi vina react, vinachora mstari kama ulikula karanga katika maisha yako. Na hili ndugu zetu wa Marekani wametusaidia kwenye vile vipimo vyao vya mate, wameandika kama uliwahi kuwa positive usipime vipimo hivi. Sasa huyu ndugu yangu au huyu mzungumzaji wangu au huyu Mtanzania mwenye asili ya sehemu mbili, kinachomchanganya sijui ni kitu gani, lakini jibu rahisi na zuri zaidi ni hilo. Kipimo ambacho kiko sawasawa kitaendelea kukuhukumu wewe ni negative. Vile vipimo ambavyo vinashabihiana na karanga na mashudu, ukipima kwa njia hizo mbili, kipimo kina react. Kwa hiyo ni uhuru wako, ni mtazamo wako kukubali kuwa ni positive au kukubali kuwa negative. Nafikiri hapo umenifahamu.